Alivyozungumza hapa Tom amesema inawezekana msimu ujao akawasha moto zaidi, kwa sababu ukiangalia Yanga misimu iliyopita kimataifa, mchezaji aliyekuwa anaangaliwa ama alikuwa kioo chao alikuwa ni Stephane Aziz Ki. Yanga wanapoenda kwenye mechi yoyote ya kimataifa, namba moja alikuwa ni Aziz Ki. Pengine Mzize naye sasa anataka kwenda kutengeneza hiyo heshima. Yaani Yanga inapoenda kucheza Champions League, mchezaji wa kumzungumza ni nani? Ni Mzize. Thamani yake itakuwa kubwa zaidi. Hapo Yanga anaenda kupiga pesa nyingi zaidi. Kwa hiyo kwenye maamuzi ya kutoka, mchezaji mwenye mkataba ni yeye mwenyewe, na ndio maana ngumu kuondoka. So umeona issue ya Mudau. Mudau kuna timu zilikuwa zinamtaka, ana mkataba na Mamelodi, amejivunja mazoezini, leo amerudi mazoezini. Na yule Ribeiro Costa, umeona kesi yake ile, watu wanakuambia
Muda huyo.
Kesi ameshindwa ile.
umeona anataka kwenda kuvunja mkataba, lakini anamilikiwa na timu Mamelodi, anamiliki wao, wanasema bwana, sisi hatukuuzi, hatutaki kukuuza. Kwa hiyo mwisho wa siku kama mmesaini mkataba huwezi kulazimisha. Hiyo inawezekana kwa Bongo tu, kwa hizi timu zetu hapa ndani, labda mchezaji yupo Simba au Yanga wana, yani wana ama hivyo. Kwa hizi timu zetu hapa ndani inawezekana masakata kama hayo yanatokea, watabishana, watamaliza kinani kirafiki. Lakini kuna timu zingine ukizitikisa wanakaa kimya, wanakuangalia, utarudi tu.
Na kwa kuongezea, kwa mfano hapo bondeni hapo.
Yes.